We kijana. Kijana.
Ah,
Hebu angalia mbele. Vaa hiyo kofia vizuri. Shida yako iko wapi?
Wewe ni nani?
Tutoa hiyo mikono hapo, kwani wewe ni mbuzi?
Wewe ni nani?
Mimi ni askari.
Sema askari.
Mlikuwa mnalalamika mnasema aje?
Sasa mimi nilikuwa nalalamika mkubwa, hata sijui nitaelezea aje. Sasa nyanyangu anakuanga na shida ya mguu. Aligongangwa na mbuzi akiwa na miaka 30 na alikuwa ametoka sokoni, hii soko yetu inaitangwa kwa Kegwa. Sasa alikuwa anaelekea kwa nyumba na alitoka saa 11 na 15.
Sasa shida iko wapi?
Sasa si ungoje mkubwa. Sasa hii curfew zinaanza saa 10 na saa 1 usiku. Sasa nyanyangu alijaribu kufika kwa nyumba ikashindikana, juu anakuanga na shida ya mguu. Sasa huu karao anaitangwa Nyoike, si amemgonga mguu imevunjika.
Halafu?
Sasa mkubwa, utafanya nini?
Na ulikuwa unataka aje?
Sasa nilikuwa nataka serikali itusaidie, tuna pesa ya kununua sanduku tumuzike,
Ati mumzike?
Si ndio?
Kwa nini?
Hata kama hajakufa, tulikuwa na plani, nilikuwa na brother yangu, twende tumpige kuni akufe.
Unajua wewe inafaa nikushike saa hii.
Ngoja, si hiyo kupiga kuni unafikiria, tumpige na kuni akufe ili tumzike, juu mtu amezeeka.
Ati amezeeka?
Ako na 71 years. Hata tukipeleka hospitali, hiyo ni kuharibu nini pesa.
We, hebu shikeni huyu mtu.
Hapana, msinishike lakini serikali tafadhali yake.
Mshikeni huyu mtu.